Zena Rashid kuleta salamu za kina Bizana, tafadhali.
Shusha zaidi. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Zanzibar! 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 Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi Babu Juma Duni Haji, waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wawakilishi na waheshimiwa viongozi wote, itikadi mmezingatiwa. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kama wote walivyotangulia kusema, na mimi sana nimesimama hapa kwa ajili ya kutoa salamu za akina mama. Wakina mama sisi ndio tuliona majukumu. Msilale, msilegee. Uchaguzi wa Kiembe Samaki ni wetu sote. Kwa hiyo lazima muitetee Zanzibar. Serikali tatu lazima zitetewe na nyinyi watu wa Kiembe Samaki, msilale.
Maisha ya Zanzibar, maisha ya Zanzibar si magumu, ila wanene hawachoki kuiba ndo wanaotudhulumu.
Si tunataka serikali tatu, sio serikali mbili. Serikali mbili zimepitwa na wakati, serikali tatu. Kwa hiyo akina mama muwe macho. Wakina mama tuna majukumu mengi yanatuangukia sisi. Kwa hiyo muwe macho. Mi kwa kweli kwa muda huu sina mengi ya kusema, lakini naainisha yao kwa akina mama. Wakina mama tuwe sambamba sote, wala tusibaguane. Hili ni letu, tuitetee Zanzibar. 2015 tuangalie kwa kafu inashika hatamu ya nchi. Haki!
Tunataka we. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini, na nini. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini, na nini.
Mama. Sasa tunataka tuelekee meza kubwa. Tunataka tuelekee meza kubwa, lakini kabla kuikabidhi meza kubwa, Dr. Philip Habibu atakaribishwa kwa wimbo maalum. Lakini kabla DJ atakapokuwa tayari ataniambia, mimi nataka nitoe maneno mawili tu. Tumesema watu wamechanganyikiwa. Wao wanasema jimbo hili lao. Tena kinapata tabu ya nini watu kwenda piga kambi Fuoni, watu watafuta watu Mwera, wanatafuta watu kaskazini. Yote ya nini? La kusikitisha kwamba wanaosimamia hili na kuna ofisa wa tume ya uchaguzi anakwenda, hata kuna vipande wenye hajachukua, wanataka kuwapa watu. Watawahi? Asante. Bado mambo tutawaambia, kwa tunapapasa papasa tu. Iko siku tutawatajia movement zao moja moja hapa uwanjani. Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nimkabidhi Dr. Philip Habib, lakini kabla namalizia matangazo mawili. Tangazo la kwanza, tarehe 25 mkutano wa kampeni utakuwa uwanja wa River Tiba. River Tiba, Kiembe Samaki, uwanja wa ndege pale. Tunasogea barabarani kidogo. Haki. Siku hiyo mgeni rasmi atakuwa Ismail Jusaladu Mbungo, ana salamu maalumu za Wazanzibari na rasimu ya tukabili. Tumefahamiana? Kwa hiyo msiache kusogea katika kila mkutano na mada yake. Leo yuko hapa Dr. Juma Duni atakuelezeni vitu vyake. DJ lete wimbo alafu aingie Bimani moja kwa lete hiyo maalum tumkaribishe Bimani. Dr. Philip Josh kwa hapa.
Tunataka we. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini, na nini. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini, na nini. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka na nini, na nini. Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka.
Haki sawa kwa nani?
Na wale wasiopenda haki. Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Juma Duni Haji, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ambaye amesema na yeye kwa kuwa mkazi wa jimbo hili, na mimi nakwenda Buyu kuungana na wananchi wa shehia ya Buyu ili kumpigia kampeni mgombea wetu. Karibu Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Waheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, mwenyekiti wa wilaya, viongozi, mawaziri, manaibu manawaziri, wanachama wenzangu, wananchi kwa jumla, salamu alaikum. Hamjambo. Tumefika Buyu, hatukufika? Tunafanya kampeni, hatufanzi? Hatushuki mwendo mdundo mpaka tarehe 2 Februari saa 12:30 insha Allah, Abdul Malik Haji Jecha atatangazwa mshindi wa jimbo hili la Kiembe Samaki. Tena tunawaambia CCM, tunawaambia CCM wasikie, tunawaambia CCM wasikie. Tarehe 2 panapo uhai na majaliwa watapindukwa wengi na presha. Kwa hivyo na jua kali hili na joto hili, watulie, wakati wao wa kuondoka katika jimbo na wakati wao wa kuondoka katika madaraka 2015 ushakaribia. Si jengine chama cha wananchi CUF kishike hatamu za kuongoza dola hii ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, juzi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alituzindulia kampeni zetu pale uwanjani Bustanini. Na katika kutuzindulia kampeni zetu aliwaomba watu wa jimbo la Kiembe Samaki kama wasifanye makosa wamchague Abdul Malik Haji Jecha awe mwakilishi na apate kwenda katika bunge la katiba, asipoteze kura yake ili aende akatupigie kura ya kuwa na serikali tatu na Zanzibar yenye mamlaka yake kamili katika nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaamini kwa nafasi hii tuliyokuwa nayo, basi chama pekee kitakachoweza kuirejesha Zanzibar na haki yake, Zanzibar na mamlaka yake, si chama chengine, ni chama cha wananchi CUF. Wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, msije mkafanya makosa ya kwenda kumchagua mtu aliyejinadi yeye mwenyewe kama kazi yake kwenda kuishindikiza Zanzibar kutoka serikali mbili kwenda kwenye serikali moja. Msije mkamwamini, msije mkamkubali, msije mkamuunga mkono eti mnatetea chama chenu, ati cha CCM, ati chama hichi kimeleta hivi, kimeleta hivi, kimeleta na vile. Sicho tena, sicho chama chenye kutetea maslahi ya watu wa nchi hii. Hichi chama kinaangamiza maslahi ya watu wa Zanzibar, na hatuko tayari, hatuko tayari, hatuko tayari, thumma hatuko tayari kuangamiziwa mamlaka yetu na haki yetu katika Zanzibar. Tunakuombeni tena watu wa jimbo la Kiembe Samaki na wengine wanaotuuliza kama mbona CUF muko katika madaraka, hali tunaiona vile vile. Naam, kweli CUF tuko katika madaraka na hali mtaiona ile ile, kwa sababu moja tu kubwa: serikali ya nchi hii inaongozwa na rais anayetoka katika Chama cha Mapinduzi.
Laitani rais anayotoka kwenye Chama cha Mapinduzi angeamua kuchanganya basi fikra na akili za pande zote, mwake wao upande wao haupo, angetumia busara za kushirikiana na CUF, basi tungeweza kupata mabadiliko na kupata mwelekeo. Lakini ameng'ang'ania kutekeleza sera za Chama cha Mapinduzi, sera ambazo haziuziki, sera ambazo hazitekelezeki. Sasa hapa tulipofika, elimu hakuna, afya hakuna, ajira hakuna, kote kumesababishwa na kiongozi anayeiongoza serikali anayetoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunakuombeni watu wa jimbo la Kiembe Samaki, msifanye makosa, tuanze kurekebisha hapa palipo. Na wapi basi pa kurekebishia? Pa kurekebishia ni hapa penye jimbo la Kiembe Samaki kwenye uchaguzi huu mdogo. Delete, futa kabisa Mahmoud Thabit Kombo, tick kwa Abdul Malik Haji Jecha. Delete, futa kabisa kwa vyama vingine vyote vinavyomuunga mkono au vinavyofuata huyu mgombea Chama cha Mapinduzi, mgombea thabit, mgombea makini, mgombea jasiri, si mwingine ni Abdul Malik Haji Jecha. Mtamchagua Abdul Malik Haji Jecha? Mtampa kura Abdul Malik Haji Jecha? Watu wa jimbo la Kiembe Samaki, dhulma alofanyiwa Mansuri Yusuf Himidi ni dhulma kubwa katika jimbo hili. Nyinyi watu wa Buyu mnajua shida yenu kubwa ya Buyu, shida ya maji na mengineyo. Juhudi zipi alizozichukua Mheshimiwa Mansuri za kusaidia harakati hapa ili wananchi wenziwe wapate mabadiliko? Ni nyingi mno, lakini kwa kiburi, kwa kiburi na jeuri ya Chama cha Mapinduzi wameamua kumfukuza eti Mansuri Yusuf Himidi anatetea Zanzibar yenye mamlaka kamili, na wamlete Mahmoud Thabit Kombo aje awe dalali kama madalali wenziwe wa nchi hii. Hatukubali, hatukubali, hatukubali kabisa kabisa.
Wanatugeuka kwa maslahi yao, nchi wanauza wale peke yao.
Haki! Nchi wanauza wale peke yao, mara hii watavitapika watakapovila hapa. Hatukubali mara hii. Wazanzibari tuko macho, Wazanzibari tuko makini, Wazanzibari tunatizama kile kinachofanyika. Uchaguzi huu kama alivyosema naibu katibu mkuu juzi ni wa kulazimishwa wa kiburi. Leo tunapatishwa hasara, tunapatishwa mzigo, tunabebeshwa sisi walipa kodi kwa sababu ya kiburi cha Chama cha Mapinduzi. Tunakuombeni watu wa Kiembe Samaki, watu wa Buyu, kiburi hichi mwisho wao kiwe tarehe 2 mwezi wa 2 saa 10 kamili. Ushamaliza kazi ya kumweka Mahmoud Thabit Kombo benchi na Abdul Malik Haji Jecha, muungwana, kijana makini, kijana jasiri, mtanashati, mwenye akili, mwenye busara, mwenye mawazo, mwenye uzalendo katika nchi yake. Tunamchagua, anakwenda kuitetea Zanzibar ndani ya baraza la wawakilishi. Akimaliza anakwenda kwenye bunge la katiba, anarudi, tunaungana naye kwenye kura maoni 2015, tunashirikiana naye, tunachukua jimbo na nchi kabisa. Simba wa Nyika Seif Sharif Hamad tunampeleka Ikulu. Hali hii hairudi tena. Sasa tunatoa nasaha za mwisho kwetu wananchi na wapenzi, tafadhalini musichokozeke. Kipindi hichi musikubali kabisa kuchokozwa na sisi tukachokozeka. Hawa watu washahemewa hawa, washahemewa hawa, si mshaona kama washahemewa hawa? Hawa washahemewa hawa, hawajui waendako.
Wala rudipo, wamo tu zumbukuku mzungu wa reli. Sasa kwa kuwa shahumiwa hawa, sisi tuwawache wahumiwe. Pumbavu likupumbaa, lukiingia msituni liachie lende zake. Haki haki sawa kwa nani? Sasa leo tutakuwa na darasa maalumu leo hapa Buyu, na darasa hili leo atakuja kulitoa Babu Juma Duni Haji hapa Buyu hapa. Sasa baada ya darasa hili usiwache kufuata mkutano wa tarehe 25 pale Kiembe Samaki kwa Abdallah Rashid kesho. Mheshimiwa Jussa kesho kutwa ataendeleza darasa la Babu Juma Duni Haji. Tukitoka pale tutaendelea tena baada mkutano wa maadhimisho utakaofanyika Kibanda Maiti siku ya tarehe 26. Sote tunatakiwa twende wapi? Kibanda Maiti, tukawakumbuke mashujaa wetu waliouliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi Januari 2001. Tukitoka pale Kibanda Maiti tunarudi tena katika jimbo. Hatumwi mtoto mpaka siku ya kufunga kampeni. Mambo yote, kila mkutano tutakuambieni mambo yaliyo mapya na yanayostahiki kusemwa. Lakini kuanzia mkutano wa tarehe 25 tutaanza vile vile na darasa la elimu ya wapiga kura, kwa sababu tuna wajibu wa kukumbushana yale mambo ya msingi yanayohusu maeneo yote na mamlaka yote ya upigaji wa kura. Mheshimiwa Mhene ataendeleza darasa lile au atalianza mpaka siku ya mwisho. Waheshimiwa wanachama na wapenzi, mimi nimalizie hapa kwa sababu leo baada ya babu tunataka kumleta mgombea hapa. Baada ya kuletwa leo mgombea hapa, leo tunataka mgombea leo aanze kutoa sera, anade sera kwenye jukwaa hili leo hapa. Na wale ambao hawakumsikia juzi, leo watamsikia hapa mgombea. Kama kafu, je, wameweka dume hakuweka dume? Tena dume la shupaza naambiwa huko nyuma. Kwa hivyo atakuja tumsikilize kwa makini, na baada ya hapo tukimaliza mkutano wetu kama tulivyokuja kwa salama, tumefanya maeneo haya sisi, haya ni maeneo yetu, hichi ni kiwanja halali cha kufanyia mkutano, tumekuja kufanya mkutano halali wa kampeni. Tutaondoka kwa salama usalimini, bila ya kumchokoza mtu, bila na sisi tunawaambia hatuhitaji kuchokozwa na mtu yoyote, hatuhitaji kuchongozwa na mtu yeyote. Tunasema kafu hatuchokozwi. Tukichokozwa sisi, tukichafuka, hakai mtu hapa. Lakini sisi hatuchokozi mtu, hatutaki kuchokozwa na mtu kabisa. Baada ya kusema hayo, sote kwa pamoja makofi kwa wingi basi. Babu, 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 babu.
Oh, chama gani? Chama cha wananchi, la Mkapa najua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi, Amani anajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi.
Haki, haki sawa kwa nani? Wazanzibari Zanzibar! Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo na Mwenyekiti wa Wilaya ya Magharibi, Mheshimiwa mgombea, viongozi wengine, wananchi wa Buyu, salamu alaykum. Sina hakika kwamba nitamaliza nilichokusudia kukwambieni, lakini nitajitahidi ili nimpe nafasi na mgombea naye aje mumsikilize. Kwanza nadhani nahitaji kushukuru kwamba nadhani leo ni mara yangu ya kwanza kuhutubia mkutano hapa. Wale wengine ambao tumefuatana nao wameshakuwa wakinisikia huko mjini nikisema maneno mengi. Sasa leo nitaka niende taratibu. Babu Bimani kasema nisomeshe. Nimekoma zamani kidogo. Hoja ya kwanza, kwa nini tuna uchaguzi wa jimbo? Tuna uchaguzi wa jimbo kwa sababu Mheshimiwa Mansuri Yusufu Himidi, mtoto wa mwana mapinduzi halisi, si wa kuwazimwa. Yaani huwezi ukangalau ukasema mjukuu wake. Yusufu huyu ni Mansuri. Na Yusufu mimi namkumbuka si sana, maana nilikuwa kijana mdogo wakati mapinduzi yakitokea, lakini namjua mzee Yusufu. Kazi yake kubwa ilikuwa kuendesha gari la kubeba makumbi, na siku hiyo ikawa ndo gari la kuchukua wanaume kwenda kupindua. Leo mwanawe kizazi cha kwanza anafukuzwa kwa kutetea nchi yake.